Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, wewe ni baba yetu, sisi ni watoto wako. Ninalitukuza jina lako na kulihimidi. Asante kwa wema wako na fadhili zako zilivyo nyingi Bwana katika maisha yetu. Nashukuru kwa neema yako uliyoachilia maishani mwetu hata tukaweza kuwepo katika hema lako tena mchana huu, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya mmoja ambao umemwezesha, e Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, tazama tuko miguuni pako, tukae pamoja na wewe, maana tunasema tuna haja na wewe mchana huu. Sisi wanao tunatamani utulishe, utunyweshe kwa neno lako. Naomba Baba, fungua masikio yetu ya ndani yasikie sauti yako unapokaa nasi. Fungua ufahamu wetu kapate kuelewa maandiko yako matakatifu, e Bwana. Baba, naomba usitupite mchana wa leo, kwa neno hili likatuhuishe, neno hili likapate kutuinua tena, na Roho Mtakatifu mwalimu wetu na kiongozi wetu, tunaomba tufundishwe na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mjoli wako na mtumwa wako najidhili kwako, najikabidhi kwako, ukanitumie kama upendavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, kila roho ya uasi mahali hapa naitiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuhitaji sasa, sema nasi katika neno lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanayo amani? Mpigie Yesu aliyekupa amani ndani ya moyo wako. Piga makofi na vigelegele na shangwe kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye ametupa amani ya kweli ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Ni wengi wanaitafuta amani hawaipati, lakini kwa neema na rehema za Yesu Kristo wewe unayo amani mchana wa leo. Amen. Amen. Nami na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nikuambia kwamba Yesu anakupenda. Amen. Jisikie huko nyumbani mwa Bwana. Mwambie mwenzako karibu nyumbani mwa Bwana. Kama hayuko karibu mfuate, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie kuna furaha tele. Mwambie hakuna huzuni. Ni furaha tupu. Amen. Haleluya. Basi tuangalie neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema mjue sana Mungu ili mema yakujie. Mpende sana Mungu, mjue sana Mungu ili mema yakujie. Haleluya. Ukimjua Mungu, ukimtafuta na nguvu zake zote, lazima utakula mema ya nchi. Utauona wema wa Bwana. Haleluya. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukimjua Mungu sana, utakuwa na amani, utakuwa mwenye furaha, utakuwa mwenye kushinda. Haleluya.
Hapa ni Elifazi Mtemani wakati wanamfariji Ayubu, wanajaribu kumsihi ya kwamba yamkini kuna kitu umekosea Ayubu. Kwa hiyo wanamshauri, wanamwambia kwamba embu jichunguze maishani mwako, usikute kuna jambo lolote. Kwa hiyo wanamfundisha jinsi ya kumsihi atubu, maana anayoyapitia ni magumu sana. Amepita katika hali ngumu kuliko ya kwako na mimi. Ingekuwa ni sisi hapa kwa sasa hivi hatusingeweza, maana kumekuwa na watu kukata tamaa, watu kutokuwa na moyo wa uvumilivu, watu kutokumtafuta Mungu na kumjua kwa moyo wote. Lakini wanafika mahali wanaambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya. Lakini Ayubu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa mcha Mungu Ayubu. Ayubu alikuwa anamtumaini Mungu peke yake. Ndio maana hata Mungu aliringa na Ayubu akamwambia Shetani, yuko mtu wangu anayenipenda, anayenicha mimi, na huwezi kumtoa kwenye mstari wa imani alionayo kwangu mimi. Aliringa kwa ajili ya Ayubu. Haleluya. Kwa hiyo wale walikuwa wanajua kwamba amekosa mahali, ndio maana anapita mahali pagumu. Nikwambie mwana wa Mungu, tunasema kwamba sio kila teso unalolipitia kwamba ni makosa. Sio kwamba umemkosea Mungu ni dhambi tu kila unalolipitia. Kuna mahali kuna kikombe chako natakiwa ukipitie. Haleluya. Ili uendelee kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa tayari kumrudia Mungu. Katika naye apitia anarudi kwa Mungu wake. Kwa anavyomwambia kwamba jitahidi utubu, kuna mahali umekosea, ndio maana huna amani. Eti unatakiwa uwe na amani sasa, tubu, jichunguze Ayubu. Ayubu akasema mimi niko tayari na Mungu wangu. Haleluya. Alikuwa anafuata maelekezo ya Mungu peke yake. Mungu alikuwa amemlinda katika yale anayoyapitia. Hana watoto, hana mbuzi, hana ng'ombe, hana duka na biashara, nyumba, kila kitu vimeisha, lakini anamwangalia Mungu wake. Hakukengeuka Ayubu. Alisimama katika neno la Mungu. Aliendelea kujifunza kumjua Mungu wake zaidi na zaidi. Haleluya. Wakamwambia ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia. Alinyenyekea Ayubu, akaendelea kunyenyekea ili asije akatenda dhambi akamkosea Mungu wake. Hakujibu ovu Ayubu, hakujibu mabaya. Yeye alikuwa analiangalia neno la Mungu linasema nini. Neno linaniambia kwamba nikimtafuta Mungu kwa nguvu zangu zote, nikamjua Mungu, hata niacha. Kwa hiyo aliyeniweka mpaka sasa hivi ni huyu Mungu nayemtegemea. Haleluya. Embu taka kumjua Mungu zaidi. Katika hayo unayoyapitia, mjue Mungu. Taka neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalohuisha. Neno la Mungu ndio linalovusha. Neno la Mungu ndio linalokutoa hapo ulipo. Haleluya tu Mungu. Kwa hiyo Ayubu hakutaka kutumainia vitu vya dunia. Yeye alimtumainia Mungu peke yake. Alijua kwamba aliyeniacha huu mfupa mpaka sasa hivi, yeye ndiye anayejua mahali ninapoiendea. Maana maneno yanasema kwamba nijapopita mahali pagumu namna hii, naenda kutoka kama dhahabu. Hakuwa na wasiwasi Ayubu. Kumbe jaribu nalolipitia, ukimjua Mungu wako anaenda kukutoa kama dhahabu. Maana dhahabu inang'aa, ndivyo unavyo kung'aa kama dhahabu. Utaenda kung'aa kama dhahabu, mtu wa Mungu. Haijalishi unapitia mahali pagumu kiasi gani, tafuta neno la Mungu, soma neno la Mungu, omba kama hujaomba tena, taka kuwa karibu na Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo mjue sana Mungu, ndipo mema ya nchi yatakavyokujilia. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na kushinda tena, utakuwa na matumaini tena. Haleluya. Tufuate mafundisho ya Yesu Kristo. Neno la Yesu alilotufundisha kwenye kitabu cha Agano Jipya, hata Agano la Kale yapo. Maana alikuja kutengeneza kwenye Agano Lipya. Anasema sikuja kutangua Torati. Haleluya.
Yesu anatuambia tuvumilie katika tunayoyapitia. Yeye yu karibu nasi. Anasema mpendane ninyi kwa ninyi, msiabudu miungu mingine ya kigeni. Hebu tufuate hayo maneno ya Mungu, ndipo utakapomjua zaidi. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Weka neno la Mungu moyoni mwako. Weka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Litakusaidia, litakuvusha katika unayoyapitia. Haleluya. Soma neno la Mungu, utauona wema wa Bwana. Naomba tufungue tena kwenye kitabu cha Warumi, nani samani. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia mlango wa 15 mstari wa 16. Kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 16, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Huyu ni Yeremia. Maneno ya Mungu yamemuinua. Amelisoma neno. Anasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Hebu kula neno la Mungu mchana wa leo. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Muingize ndani yako. Yesu aingie ndani yako. Anasema nikayala, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ndani ya moyo wangu. Yeremia alitofautiana na watu wengine. Wengine walitaka misaada, walitaka kwenda kwa marafiki, walitaka msaada kwa waganga au kwa wachawi. Lakini Yeremia alijitenga nao, akasema mimi sina kingine, nachukua neno ninalila mimi. Linaniambia Yeremia, usiogope, niko pamoja na wewe. Neno linakwambia utapona, hautakufa bali utaishi. Anakula neno la Mungu linajaa, anasema linafanyika furaha na shangwe. Nini? Magonjwa yanaisha ndani yangu, mateso yanaisha, woga unaondoka, maana neno la Bwana linaniambia songa mbele. Anasema ananifanya furaha na shangwe. Nini? Ninaye neno ambaye ni Mungu ndani yangu. Kwa hiyo mnaponiambia kwamba mtaniua, mimi neno nimelila, naambia sitakufa bali nitaishi. Mnaposhauriana juu ya maisha yangu au kazi yangu au biashara yangu au huduma yangu, neno linaniambia kwamba Mungu anatangua mashauri yao. Kwa hiyo kwa Yeremia kwake neno ni furaha na shangwe. Ana furaha. Mtengenezeni mashauri ya kumuua. Bwana anaambia mimi ndiyo mlinzi wako Yeremia, songa mbele. Haleluya. Kwa hiyo weka maneno ya Mungu yatakufariji katika hilo unalolipitia. Yeye ametofautiana nao. Nyie zungukeni kila mahali, tafuteni misaada, lakini mimi nimemjaza Mungu ndani yangu. Nimejaza neno ndani yangu mimi Yeremia. Haleluya. Kwa hiyo akasema mimi nimelijaza neno ndani yangu na maneno yamekuwa furaha na shangwe moyoni mwangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Aliyekuita kwenye wokovu ni Bwana Mungu wa majeshi. Alikujua tangu tumboni mwa mama yako. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Bwana alikujua. Aliyajua maisha yako. Alijua kazi utakayoifanya. Alijua akiwa na mimi kuna biashara atafanikiwa. Alijua atakuwa mtumishi wake. Alijua utakuwa mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo Bwana anakujua. Bwana Mungu wa majeshi anayajua mawazo yako unayowaza. Anajua mateso unayopitia. Anajua njia. Maandiko akamwambia Ayubu akasema, ninajua njia niendeayo. Haleluya. Kwa sababu amejaza neno la Mungu ndani yake. Ayubu anakwambia najua njia niendeayo kwa sababu anaye Yesu ndani yake. Anayemwambia Ayubu, ukitoka hapa pagumu unaenda kula mema ya nchi, unaenda kung'aa kama dhahabu, unaenda kupona magonjwa yote, unaenda kuwa mama wa watoto wengi, unaenda kutoka. Ukiweka neno la Mungu ndani yako, anasema linafanyika furaha na shangwe. Alishiba neno la Mungu. Alijua kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na wewe leo kula neno la Bwana. Jitambue wewe ni mtoto wa Mungu peke yake. Usiwe na imani ya kusitasita. Nimeambiwa kwamba sintapona. Amini Yesu alisema kwa kupigwa kwangu mimi pale msalabani nyie mmepona. Amini unaenda kupona tena. Amini kuna kuinuka tena. Amini kuna kusimama tena. Mika akasema adui yangu sifurahi, niangukapo nitasimama tena. Kwa haleluya. Ukimtumaini Mungu, haijalishi wamekukalisha hapo chini, umenyoosha miguu, huwezi kuinuka. Kuna kusimama tena kwa Yesu. Haijalishi umekaa chini kiasi gani, kwa anayemjua Mungu na kumtafuta nguvu zake, ukamjua Yesu, amesema utakuwa na amani. Umenyoosha miguu hapo chini, huwezi kupiga hatua. Amini Mungu liye naye anaenda kukuvusha tena, anaenda kukuinua tena. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amina. Twendeni hapo mbele tena kwa Ezekieli, kitabu cha Ezekieli mlango wa 3. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 3 mstari wa kwanza, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ezekieli iko mbele ya Yeremia. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Amekwambia mwanamlima Moria, kula ukionacho, kula hiki ukionacho. Yeremia akasema, nikala neno, nikalila, likawa furaha moyoni mwangu, likawa shangwe. Na Ezekieli anaambia kwamba kula uonacho, kula gombo hili ambalo ni neno la Mungu lijae ndani yako, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo gombo ni neno la Mungu. Embu lile lijae ndani yako. Unatumwa kwa Waisraeli ambao sio watu ambao hawamjui Mungu. Unatumwa kwa wale uliozaliwa nao, walikulia kwenye Ukristo, wanaijua Biblia lakini hawaamini neno la Mungu. Wanajua ndio kuna kubatizwa, kuna kubarikiwa, kuna ndoa ya Kikristo. Waliambiwa amri zote wanazijua, amri 10 za Mungu kipaimara walisoma. Leo hii wanaabudu miungu ya kigeni, ni walevi, ni wazinzi, ni wachawi, wengine wamekwenda imani za tofauti. Wewe unaambiwa sasa unaendea nyumba ya Israeli ambao wamemuasi Mungu. Wanaisraeli walifika mahali wanamwasi Mungu. Ezekieli anaambiwa kula ili gombo ili uende kwa nyumba ya Israeli. Mwanamlima Moria unatumwa leo uende kwenye familia yako. Jaza gombo ndani yako. Jaza neno ndani yako. Wako wanaoabudu masale ulibarikiwa nao ukabatizwa nao. Leo umejua kwamba kuabudu mizimu ni dhambi, kuabudu miungu ya kigeni ni dhambi. Hawakuelewi. Ndio maana unaambia kwamba jaza neno ndani yako, jaza gombo lile ushibe. Utakapokwenda kwao uambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu ndio mwenyewe wa kuabudiwa, hakuna mwingine.
Ndani yako. Kula neno lijae. Utakapokwenda umeshiba uko ndui. Utakapowafikia ndugu zako, utakapofikia familia yako, utafikia wanakijiji wenzako ulikotoka kule, utakapoenda umeshiba, hawana upinzani, maana yanaporomoka. Kimtokacho mtu ndicho kimjazalo. Gombo kimejaa ndani yako, unaporomosha gombo wanasikia neno. Hezekia akasema kwamba unaenda kula gombo hili. Roho Mtakatifu anasema na wewe mchana wa leo, kula gombo. Unatakiwa uende ukaambia waliomwasi Mungu, wanaomjua Kristo wa Kristo, ukawaambie neno hili. Ili wakuelewe lazima ulijaze ndani yako. Jaza. Unakwenda unakuta wanaabudu makaburini, unawaambia hapana, wa kuabudiwa ni Mungu peke yake, wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Yuko Mungu aliye hai. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaongea, Mungu wetu anatembea, Mungu wetu mikono yake inafanya kazi. Unawaambia neno, sio namwagilia sale maji alafu unaenda kuliabudu. Unaotesha mwenyewe unaenda kuliabudu. Kaburi umezika mwenyewe kaotesha maua, leo unaenda kupiga hapo magoti. Jaza gombo ndani yako. Waambie hii hapana, hii haimpendezi Mungu. Tunaye Mungu aliyekausha maji bahari ya Shamu, huyo ndio tunayemtaka leo. Tunaye Yesu aliyeacha enzi yake mbinguni, akashuka kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu, akafufuka akatupatia ushindi. Huyo ndio wa kuabudiwa, huyo ndio wa kutukuzwa, huyo ndiye. Kwa hiyo jaza gombo ndani yako. Haleluya. Tuliseme neno la Mungu. Yeye pekee ndiye wa kumwabudu. Naomba tumalizie na kitabu cha Efeso, kitabu cha Waefeso. Tukamalizie na kitabu cha Waefeso, mlango ni ule wa pili. Kitabu cha Waefeso mlango wa pili, nitasoma mstari ule wa 12. Waefeso mlango wa pili mstari wa 12, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Haleluya. Leo lazima tumjue Mungu. Mjue Mungu ili mema yakujie. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Tulikuwa zamani za ujinga. Tunaambiwa Yesu anaokoa, tunasema hapana, anachelewesha. Acha tuende kwa mganga kidogo. Acha tuende kwenye makaburi kidogo. Acha tufanye hili. Tulikuwa hatuna Mungu. Lakini leo kupitia damu ya Yesu Kristo tunamjua Mungu wa kweli. Haleluya. Tumemjua Mungu. Tunaambia zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Leo tumemjua, tumeokoka, tumesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anasema mlifarakana na jamii ya Israeli. Tukafarakana na wanaomjua Mungu. Wanatuambia okoka, kuna kuokoka tena, kuna kumpokea Yesu mara ya pili tena. Tunakataa, tukafarakana na wanaomjua Mungu. Leo tumepata neema hiyo. Tunamjua Yesu wetu. Tunamjua Yesu wetu. Haleluya. Kwa hiyo tumpende Yesu Kristo. Wageni wasiokuwa na maagano wa ahadi ile tuliambatana nao. Mlikuwa hamna tumaini la kumwamini Yesu. Leo Bwana amekukirimia, Umekuwa na tumaini la kujiona kwamba nitaweza tena, ninayo matumaini nitapona tena, ninayo matumaini nitavuka tena, ninayo matumaini nitainuliwa tena, ninayo matumaini. Shangilia Yesu. Ili mema yakujue, lazima uwe na matumaini ya kumtumaini Bwana. Lazima uwe na matumaini, maana hapa tulikuwa hatuna Mungu huku duniani. Tulikuwa na miungu mingi ya kigeni, tukamchanganya Mungu na miungu ya kigeni, tukamchanganya na miti, tukamchanganya na majani, tukamchanganya na mawe. Lakini leo tumemwamini Yesu Kristo. Yuko Mungu mmoja, Mungu wa mbinguni aliye hai tu. Haleluya. Ndio maana unakuta Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 119 pale anasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Maana neno liko ndani yake. Mstari wa 105, neno liko ndani yake. Anasema hili litanifanya nisikutende dhambi. Maana nikiwa na wewe Yesu, napotaka kwenda kushoto, kuna indicator inaniwashia kwamba hapa unafanya dhambi. Kwa hiyo akasema kwamba nimeliweka neno la Mungu moyoni mwangu ili nisije nikatenda dhambi. Haleluya. Kwenye mstari wa 11 akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno liwe mwanga kwako mchana wa leo. Neno liwe taa ya miguu yako. Miguu yako isiende kwenye shimo. Miguu yako isiende kwenye mitego. Miguu yako imulikiwe na neno la Bwana. Neno la Bwana likumulikie miguu yako, alafu liwe mwanga kwako. Giza lililokuweko mbele yako likaondolewe kwa neno. Giza likaondoe kwenye biashara yako kitu alichokiweka pakawa giza, neno likafanyike mwanga. Neno likafanyike mwanga kwenye nyumba yako ambalo Yesu, shetani aliweka giza. Yesu leo awe mwanga kwenye hiyo ndoa. Yesu awe mwanga kwa watoto wako. Yesu awe mwanga kwenye huduma yako. Yesu awe mwanga katika njia zako zote. Neno la Bwana likae kwa wingi ndani yako. Taka ushauri wa neno la Mungu. Hilo nalo lipitia, uangalie neno kwenye Biblia. Yesu umesemaje hapa? Si amesema tuhojiane? Akasema nikumbusheni, leteni maneno yenye nguvu kwangu. Sema naye kupitia Biblia. Mwambie Yesu, sina amani, napita mahali pagumu. Yesu atakwambia, soma pale kwa Yeremia. Si nilimwambia Yeremia anapojitetea anasema mimi ni mtoto, sitaweza lolote. Akamwambia usiogope Yeremia. Usiogope Yeremia wa leo. Huo ugonjwa ulionao usiogope. Hayo madeni usiogope. Mjue sana Bwana ili ukawe na amani. Ukiwa na neno la Mungu litakuvusha. Usitumainie kitu chochote chini ya dunia hii. Ayubu hakuangalia watu wa dunia wanamwambia nini. Aliliangalia neno. Anapoangalia neno anapata amani ndani ya moyo wake. Haijalishi wameniacha wote, wamenitenga wote, ndugu na jamaa wamekutenga, hata mke akamtenga, yeye anasema nina amani, nina amani, nina amani, nina amani kweli. Nguni mpokee Bwana Yesu, nina amani. Kuwa na amani ndani ya moyo wako. Uwe na amani. Cha zaidi umjue Mungu zaidi. Taka kumjua Mungu zaidi, atakuvusha katika hilo unalolipitia. Yesu atakutia nguvu, atakupa hatua nyingine zaidi, atakuinua tena hapo chini, atakuinua tena. Usikatishwe tamaa na watu.
Wakina Elifazi na wenzake walijua kwamba Ayubu atasema ndio rafiki zangu, lakini Ayubu akasema vitu vya dunia hii havinisaidii. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu anayeweza. Mungu anaweza unalolipitia. Mungu awajazeni amani ya kweli ndani ya mioyo yenu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno hili ambayo wewe umekuwa mwalimu wetu, kiongozi wetu, ukatufundisha na kutuelekeza. Naomba neno hili likae ndani ya mioyo yetu. Bwana wa majeshi, mfalme mwema, Mungu mkuu, uliyejaa upendo, umejaa neema na rehema tele, naomba Baba utusaidie tukapate kula gombo kama kina Ezekieli, tukalile neno, maana neno likiwa ndani yetu tutaona furaha na shangwe ndani yetu, maana hakuna atakayeturudisha nyuma, hakuna adui wala mtesi atakayejipanga kuturudisha nyuma. Maisha tunayopitia katika hali ngumu, mazito, mapito magumu tunayoimba nayo kila siku, tukiwa na wewe Yesu tutavuka tena. Tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu wa kukata tamaa. Tusaidie Roho Mtakatifu katika neno lako hili likafungue hata wale ambao wanataka kufungua mitandaoni wakavushwe kwa neno hili Bwana, walioko mbali na mkoa wa Kilimanjaro, pande zote nne za dunia, watakapoenda kulisoma neno hili Bwana Mungu likawafushe kama lilivyotuvusha mchana huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tu uturehemu pale ambapo tulikuacha wewe tukakuchanganya. Leo tumerudi kwako Yesu, tunaomba tusamehe, tukapate kukujua wewe zaidi na zaidi katika maisha yako, maisha yetu e Bwana. Damu ya Yesu ipatanishayo ikatupatanishe na wewe siku hii ya leo, ili Mungu wa mbinguni neno likakae ndani yetu, tukaliishi neno lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu na heshima, maana hujamwacha hata mmoja wetu atakayerudi kama alivyokuja. Kwa neno hili wakainuliwe, kwa neno hili wakavushwe, kwa neno hili wakaonywe, ili tukurudie wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa. Makofi ya juu kabisa. Amina. Amina. Neno la Mungu linasema tumjue sana Mungu ili tuwe na nini? Na amani. Ukimjua Mungu utakuwa na amani, ndipo hayo mema yatakapotufanya nini? Tujilia. Amina. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Haleluya. Basi watu wa Mungu, kupitia neno hilo la Mungu ambalo mama mtumishi ametulisha majira haya, tumwambie Mungu akubariki sana mama mtumishi. Amina. Tumebarikiwa. Amina. Basi watu wa Mungu, pasipo kupoteza muda, ninapenda niwakaribishe katika madhabahu ya Mlima Moria. Mungu anawapenda sana. Haleluya. Karibu basi wewe ambaye Mungu amekutendea siku ya leo, umejiandaa kuja kumshuhudia, ninapenda nikukaribishe kwa wepesi. Basi karibuni sana. Karibu mama. Karibu tena na mwingine. Karibuni sana. Ongeza makofi mazuri kabisa. Haleluya. Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda mambo makuu sana. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya alizotujalia, lakini kipekee namshukuru Mungu aliyeweza kumwepusha mume wangu na roho ya ajali.
Amina, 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 amina.
Alipata ajali, lakini tulitegemea kwamba angekuwa ameumia zaidi, lakini alivunjika mguu. Na mpaka sasa anaendelea vizuri kwa maombi ya Mlima Moria na mtumishi wa Mungu na mama mtumishi. Ninashukuru kwa sababu alikuwa amewekewa POP ambayo ingekaa hata mwezi mmoja na nusu, lakini mpaka sasa POP ishatolewa na ni wiki 2 na nusu tu.
Amina, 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 amina.
Hivyo nakushauri mtu wa Mungu, endelee kumtumainia Mungu, mtegemee Mungu. Mungu akawe kinga yako kila mahali utakapokwenda. Amina.
Amina.
Basi nitakuwa na sadaka ya shukrani baadaye, naomba mnisindikize.
Amina, ongeza tena makofi mazuri sana. Anatuambia tumfanye Mungu awe kinga yetu. Amina. Pasipo kusahau neno la Mungu siku ya leo linatuambia tumjue sana Mungu, tuwe na amani ili mema yatatujilia. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mama Mangowi.
Asante Mama Mangowi, karibu sana.
Asante, nimetokea Katanini.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayonitendea kila itwapo leo.
Amina, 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 amina.
Kanisa, nakumbuka mnajua nilikuwa nashuhudia kuhusu mguu.
Amina.
Mimi nimemwona Mungu kwa viwango vya juu kupitia maombi ya Mlima Moria. Niliumwa mguu wapendwa. Yaani mimi leo hii ningekuwa ni mtu wa kutembea na wheelchair. Kwa sababu ilikuwa imeenda ni kukatwa mguu kabisa. Amina.
Amina.
Mimi nikachukua hatua, nikapandisha kiwango changu cha imani, nikawa nakuja kwenye maombi.
Amina.
Sasa hivi namtukuza Mungu, naweza kufanya kazi zangu zote.
Amina, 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 amina.
Jamani, hii madhabahu sio ya kuchezea. Yaani tusifanye mazoea.
Amina.
Mimi nilikuwa, yani kila mtu alikuwa anaangalia na niambie, wanasema huko, nilikuwa sijui. Nafikiri wengine walisikia huko, nilifanya kuambiwa. Wanasema siende huko huyo mtumishi wake Gideoni.
Amina.
Apone basi. Na nilienda.
Amina, na ulienda na ukapokea uponyaji.
Walioambiwa akawaambie mimi nimeponea madhabahu ya Mlima Moria.
Amen.
Mimi ni mzima, sijaenda hospitali, sijakatwa mguu. Hivyo namshukuru Mungu na sadaka yangu kidogo. Naendelea kumshuhudia Mungu.
Amen. Amina,
Nimeshatoa lakini naendelea tu kumwaibisha shetani.
Amina, asante.
Naomba mnisindikize.
Asante sana Mama Mangoi. Kuna anayekutazama, anayekusikiliza, hebu tuonyeshe mguu Mungu anavyozidi kutenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Mungu anaendelea kunitendea jamani. Oneni mguu ulikuwa mweusi kabisa.
Mguu wa Mama Mangoi ndio huu hapa. Amina.
Sasa hivi kila mtu ananishangaa, nafanya kazi zangu zote.
Amina.
Nilikuwa siwezi kutoka hapo.
Amen.
Amina.
Amina.
Hivyo nawaambia wapendwa wenzangu, msikate tamaa.
Amina.
Msije kwa kujaribu.
Amina.
Hapa kuna nguvu ya Mungu jamani.
Amen.
Msije leo muone sijafanyiwa, sijatendewa, hapo hamna kitu. Wengine wanaongea kelele za chura ziko nyingi tu mtaani, lakini mimi uwaga sizisikilizi.
Amen.
Amina.
Amina.
Hivyo na sadaka yangu ya shukrani naomba mnisindike.
Asante sana Mama Mangoi. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina. Yeye aliambiwa nenda kwa huyo mtumishi wako Gideon tuangalie kama utapona. Amina. Lakini mtumishi Gideon haponyi. Anayeponya ni Mungu anayetumika na mtumishi Gideon. Amina. Ni Mungu anayetumika na madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Mtumishi Gideon yeye ni chombo, lakini mtendaji ni Mungu aliyoko ndani yake. Amina. Unapofika mahali hapa, angalia ukuu wa Mungu unaotumika na mtumishi Gideon. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Salome Joseph Temba.
Amina, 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 amina.
Tokea magereza, mtaa wa magereza.
Karibu sana.
Jamani, mimi namshukuru Mungu, niseme Mungu wa Gideoni. Kweli namshukuru.
Amen. Amina, amina, amina.
Kwa sababu nimepona mkono.
Amen.
Nilikuwa na kisukari wapendwa.
Amen.
Nilikuwa na kensa.
Amen.
Madhabahu hii imeniponya.
Amina, amina, amina.
Hospitali walininyima, kuna vitu vingi tu nisile, sukari, chumvi, soda, lakini sasa hivi wapendwa, nimepona na nakula kila kitu.
Ongeza makofi mazuri tena.
Namshukuru huyu Mungu wa mbinguni.
Haleluya. Amina, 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 amina.
Amina. Na wasii wenzangu, msikate tamaa. Wale wanaokuja na kutaka uponyaji hapo kwa hapo, kwa kweli Mungu anaponya kwa wakati wake yeye mwenyewe.
Amen.
Nina sadaka yangu jamani, nawaomba mnisindikize.
Amina. Mama anatuambia tena, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Amina. Wakati wa Mungu ukifika, wewe kuponywa utaponywa tu.
Amina. Utapata uponyo.
Haleluya. Wakati wa Mungu ukifika, wewe kupata kazi utapata kazi, wa wewe kuolewa utaolewa, kuoa utaoa.
Amina.
Subiri wakati wa Mungu ufike.
Amina.
Amina. Basi
Be.
mama, nimekuwa nikiona unaombewa na mtumishi akisema kwamba iko roho inayokumendea ya kukata kidole kingine.
Kingine.
Hebu tuambie siku ya leo, lile neno la mtumishi, analolisema, unalipokeaje wewe kama wewe ambaye umemwona Mungu kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Yaani hilo neno kwa kweli ninalipokea kwa amani. Ni kweli sitakatwa tena kidole kingine.
Amen.
Kwa unabii wa Mungu sitakatwa tena kidole jamani.
Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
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 Kwa hiyo unatuambia kwamba unawatangazia maadui siku ya leo umepona na hutakata tena kidole kingine. Amina.
Amani, nimepona.
Basi maadui mpokee taarifa kwamba mama leo ni mzima.
Shukuru Mungu. Kize na Mungu atawaponya.
Amen. Amina. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Haleluya.